Soko kuu la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam lililoteketea kwa moto uliozuka kuanzia majira ya saa 3 usiku siku ya Jumamosi limeacha simanzi na majonzi makubwa kwa wafanyabiashara waliokuwa wakiuza bidhaa zao humo. Moto huo ambao chanzo chake bado hakijajulikana ulianza katika eneo la paa la juu la soko hilo kama unavyoziona picha hizi, na baadaye kuendelea kusambaa katika maeneo mengine. Licha ya kuwa kulikuwa na juhudi za kuuzima moto huo, lakini kazi hiyo ilionekana kuwa ngumu sana kutokana na mazingira ya miundombinu ya soko hilo. Taarifa za awali zilisema moto huo umesababisha uharibifu mkubwa wa mali ya mamilioni, hasa kwa vile soko hilo limekuwa likitoa huduma karibu nchi nzima na nchi jirani. Watu walioshuhudia wamesema kikosi cha zimamoto na uokoaji kilifika kusaidiana na wananchi kuuzima moto huo, lakini kutokana na ukubwa wa moto mali nyingi zimeteketea. Hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara katika soko hilo na aliahidi kulifanyia marekebisho na kulifanya kuwa soko la kisasa zaidi. Hali ilivyo hivi sasa katika eneo hilo la soko ni kwamba wafanyabiashara wote pamoja na wananchi wamezuiwa kusogelea eneo hilo ili kuepusha kutokea madhara juu ya binadamu. Jeshi la polisi limeweka ulinzi mkali kwa kuwaweka askari wake waliosimama imara kuhakikisha hakuna madhara mengine yanatokea. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa serikali wamefika kwa nyakati tofauti kujionea hali ilivyo na wengine kutoa msaada wa kunusuru mali za wafanyabiashara. Leo Julai 12, 2021, Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene akiambatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amosi Makala wamefika eneo hilo na kujionea hali halisi. Soko hili lilianza kujengwa mwaka 1970 na kukamilika Novemba 1975 kwa gharama ya shilingi milioni 22 kwa nyakati hizo na kufunguliwa rasmi Desemba mwaka huo huo, ambapo rais wa kwanza wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mgeni rasmi. Soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi, lakini pia ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote. Nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.